Sawa, tangu mwaka 1935 klabu ya Young Africans ilipoanzishwa rasmi, hakuwahi kutokea tukio ama rekodi ambayo inakwenda kuandikwa siku ya tarehe 28 katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans dhidi ya USM Alger. Ni miongoni mwa mchezo ambao wadau na wazalendo wa soka Tanzania wanakwenda kuangalia nini ambacho kinakwenda kufanyika katika ukanda wa CECAFA, ukanda ambao hakuna timu yoyote kutoka nchi za East Africa umechukua taji hilo. Young Africans anakwenda kuonesha pengine nini ambacho atakifanya dhidi ya USM Alger. Mashabiki wa vilabu mbalimbali Simba, Mtibwa, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania tumeshuhudia pia ama tunaona watu kutoka CAF wanakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kutazama huo mchezo. Na kwenda kuzungumza na mmoja kati ya shabiki wa klabu ya Simba ambaye yeye amesema siwe kesi, anakwenda kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya kile ambacho Young Africans wamekionesha ama wanakifanya pia katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rekodi zimeandikwa hapa, takwimu nyingi sana zimechapishwa hapa katika kile ambacho Young Africans amekifanya. Kwenda kuzungumza na Muha Kikoko, mshabiki kindakindaki kabisa huyu wa klabu ya Simba ambaye anatembea kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuonana na Engineer Hersi Said, moja kati ya vijana wadogo sana na ni rais huyu tunafahamu wa klabu ya Young Africans ambaye mafanikio makubwa yamekuja chini ya mikono yake. Muha Kikoko, Muha kutoka Kigoma, anatembea kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuonana na Engineer Hersi Said na kile ambacho Young Africans wamekifanya katika kombe la shirikisho barani Afrika. Safari yake itachukua muda gani kutoka hapa Tabora? Tumsikize Muha Chikoko. Muha Chikoko, habari bwana?
Baridi mwanangu.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Unajisikiaje kuwa uko nyuma ya tawi la Young Africans? Afu umepiga full set kwa solo kiatu tu cha Msimbazi.
Nafurahi, na enjoy, nafurahi kwa sababu hakuna Simba bila Yanga na hakuna Yanga bila Simba.
Sawa, Muha Chikoko, umetoka Kigoma, sasa hivi uko Tabora hapa, sio?
Ndio.
Tuambie kwanza nini ambacho unakwenda kukifanya kwa upande wa mashabiki ama wadau wa football kwa dunia nzima, amini na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu unapozungumzia Yanga na Simba sasa hivi ishafika mpaka duniani. Kuna mashabiki ambao tunaona wanavaa hizi jezi wazungu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Zaidi bin Juma, ni mzaliwa wa Kigoma, kijiji cha Mwandiga, ni mkazi wa Dar es Salaam, Tabata Msimbazi. Mimi ni rais wa mashabiki wa Simba Tanzania nzima, dunia na East Africa. Muha ni Kikoko, Kikoko ni Tambwe.
Hicho ni Kiha by the way.
Hichi ni Kiha, namaanisha Muha ni Kikoko, maana yake Muha ni mnyama. Kikoko ni Tambwe, maana yake mnyama ni Simba. Ndio tafasiri yake hiyo.
Sawa, Simba nyinyi mlishia katika hatua ya robo finali mkitolewa na Wydad Athletic Club Casablanca. Wenzenu wamepiga hatua finali siku ya tarehe 28 pale Jumapili dhidi ya USM Alger, moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni mkubwa sana. Tuanzie hapo, wewe una lipi hasa la kuizungumzia klabu ya Young Africans?
Mimi kwa unavyojua klabu ya Young Africa jinsi gani ilivyofanikiwa, ni mafanikio makubwa ambayo yalikuwa yanatarajiwa kufanyika katika nchi yetu hii kwa miaka ya karibuni, lakini yakawa yamegonga mwamba. Lakini Yanga ametokea tu huko from nowhere huko chini, kafanikiwa, kaenda kimataifa, kafanikiwa. Leo tunaongea naye yuko fainali. Kiufupi tu, kama mimi shabiki wa Simba, kama mwanachama wa Simba, kama timu kidedea, nimeguswa na nimekubali mafanikio ya Young Africa kwa jinsi gani walivyoiwakilisha nchi, kwa jinsi gani walivyopambana kuitetea Tanzania. Huu ndio mpira na ndio starehe ya mpira inavyohitajika ifanikiwe katika mazingira haya. Kupitia hilo mimi nawasapoti na nimekubali, na hata hiyo tarehe 28 mimi nawaombea waweze kushinda ushindi mnono wa kumaliza mechi hapa nyumbani, wakienda ugenini wabaki tu wanaenda kumaliza shughuli na kukabidhiwa kombe, na leo kesho kesho kutwa tuweke historia sisi katika nchi yetu kwamba tumebeba kombe la Afrika limekuja Tanzania.
Sawa, tukianzia sasa katika safari yako ambayo inaanzia hapa mkoani Tabora kuelekea Dar es Salaam, ni safari ambayo moja kwa moja haitakuruhusu kusema ufike mapema tutazame mchezo wa Young Africans, hapana. Tuambie kwa nini umefanya hivyo? Yaani kwa nini umetembea kwa miguu kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya club ya Young Africans? Ni uzalendo ama kuna msukumo wa nguvu fulani ambao umekusukuma kufanya hayo yote ambayo unakwenda kuyafanya siku ya kesho?
Ni uzalendo kwa sababu kuna watu wamejitoa hapa, Tanzania, wamekwenda hadi South Africa. Mashabiki wa Simba wamepanda ndege, wamepanda mabasi, wamekwenda South Africa kuisupport klabu ya Yanga dhidi ya Marumo. Kuna mashabiki wa Simba kule na matawi kule kule South Johannesburg wajitokeza airport kwenda kuipokea klabu ya Yanga kipindi inaingia ndani ya nchi ya South Africa. Kwa hiyo kuna watu wameonyesha love, kuna watu wameonyesha upendo, kuna watu wamefunguka. Na mimi kama shabiki wa Simba, kama mwanachama, kama timu kidedea, kama mtu wa mpira, na mimi nimeguswa. Kuguswa kwangu mimi ndo uamuzi wangu, nimeamua kufikia hatua hii kwa sababu ndipo napopaweza. Nataka niitangaze klabu ya Yanga, naipa heshima kwa mafanikio waliowafanikisha, na nataka nifike katika klabu ya Yanga nikutane na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said na kamati yake ya uongozi wake, niwape pongezi na shukrani. Ni vijana wadogo lakini wamesubutu, wamefanyeje? Wameweza, wamekabidhiwa klabu kubwa kama Yanga lakini wameweza kufanyeje? Kuiendesha, na mwisho wa siku wameonyesha uwezo kwamba vijana wanaweza. Kwa hiyo mimi kama kijana nimeamua kujitoa kutokana na nguvu zangu na uwezo wangu kwamba natoka Tabora mpaka Dar es Salaam kwa miguu. Lengo ni kuisapoti klabu ya Yanga, lengo ni kuiheshimisha klabu ya Yanga kwa heshima ambayo walioonyesha ndani ya nchi yetu. Wamefikia hatua ambayo sasa na sisi tunasema kweli Tanzania mpira upo. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, kuanzia kesho tarehe 25 nitafanya hatua hii hapa ya kuweza kuiheshimisha klabu ya Yanga na mafanikio walioyaonyesha katika nchi hii, na lengo zaidi ni kufika katika klabu ya Yanga, nikutane na uongozi wa klabu ya Yanga niweze kuupa support, na naomba kwa Mwenyezi Mungu katika safari hii ya kucheza fainali, naomba Yanga afanikishe kuweza kulibeba ili kombe, ili na mimi nikaweke historia pale Jangwani ya kupiga hata picha na kombe la klabu ya shirikisho barani Afrika. Yani ndio safari yangu nadhani itakamilika yani kwa furaha zaidi kwamba nikifika pale nakuta tayari wameliwakilisha kombe na wamelifikisha kombe Dar es Salaam au Tanzania pale Jangwani. Mimi kama Muha, mimi kama shabiki wa Simba, kuanzia kesho tarehe 25 taanza safari yangu kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam. Nitatumia siku 19. Tatoka kuanzia kesho, tafika kule tarehe 12 mwezi wa 6. Haijalishi kwamba kapoteza fainali au imekuwaje, lakini kwa sababu tu ya hatua ambayo aliyoifikia tayari ni mafanikio tosha katika nchi yetu hii. Vile vile napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kujitoa na kuhamasisha. Imekuwa ni chachu sana ya mafanikio ya mpira wetu Tanzania, kutokana kwamba mama aliamua kufanyeje, kujitoa na kuweza kusapoti klabu zote ambazo zinashiriki kimataifa. Goli moja milioni 5, si goli moja milioni ngapi? Mwisho wa siku ndio imefikia hatua hii ya klabu ya Yanga yenyewe kufika hatua ya fainali.
Bana sawa, nipo na mjumbe pia hapa wa mkutano mkuu taifa kwa upande wa klabu ya Young Africans, lakini pia mkutano ama mjumbe Tabora nzima hii bana Rashid Rudete. Bana kiongozi vipi bana?
Safi, mambo yanakuaje?
Unaona mambo yanavyokwenda?
Namshukuru Mungu, pumzi inapatikana.
Finali hiyo.
Tunakwenda kuchukua ndoo. Yes, tunakwenda Tunakwenda kuchukua ndoo.
Kuchukua ndoo ama machukua kombe? Sio kombe.
Maana ndoo ndo kombe hilo hilo.
Bana, unajua tunapoelekea katika finali pia kuna michakato ambayo mnaifanya kama klabu ya Young Africans. Though pia kwenda kushabikia kama shabiki wa mkoa, kwenda kuisupport timu hii sasa hivi imekaa vipi?
Kama tawi la Yanga kwanza Tabora, dhamira yetu ni kwenda Dar es Salaam kwenda kuangalia fainali. Kwa sababu huwezi kuwa miongoni mwa watu kwenye kuweka historia bila kuwepo uwanja wa Mkapa, Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama tawi la Yanga kwanza Tabora, of course tayari tumeshaandaa safari, tumesharatibu safari. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku ya Jumamosi tutafanya safari kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuanikiza kupatikana ushindi kwa klabu yetu, kwenda kuweka historia Afrika Mashariki na Kati, klabu ya kwanza kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna klabu nyingine. Hayo mengine ni makombe ya Luza, sijui kombe gani. Hii ni klabu B, kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio klabu ya kwanza East Africa hii, tuseme Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ndio klabu ya kwanza Yanga. Lakini pia mimi nimpongeze huyu bwana kwa sababu amekuwa ni muungwana. Kwa nini ni muungwana? Ni kwa sababu Ameona mafanikio, sio mchoyo wa fadhila. Amezungumza kitu kizuri sana, na mimi ni waase pale anapokwenda kijiji, kata, wilaya mpaka mkoa, wampe sapoti kwa sababu ni mtu ambaye anajitolea. Yeye kama yeye amesema kwamba anataka na yeye ashiriki kwenda kuweka historia miongoni mwa watu wa Simba pale Yanga anapokwenda kukabidhiwa kombe lake. Na ameniambia ndugu yangu kwamba Yanga wanakwenda kuchukua hili kombe. Sasa yeye aseme mimi nibishe yeye, mimi nitakuwa nani? Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwamba tumpongeze huyu bwana kwa sababu ni uzalendo wa hali ya juu kauonyesha. Tuache yale mapenzi ambayo hayana kichwa wala miguu. Mimi nafikiri mmoja anapofanya vizuri basi mwingine anatakiwa amsifie mwenzake. Na huo ndio utaratibu na ndio ungwana. Yanga kama Yanga, of course huu mwaka tunakwenda kuvunja rekodi nyingi sana. Kwa sababu rekodi ya kwanza tunakwenda kuvunja rekodi ya Manchester United ya mwaka 99 ya makombe matatu. Sisi tunachukua makombe manne ujue msimu huu.
Ile mpaka sana anapewa jina la Sir Alex Ferguson.
Dakika moja goli mbili zile. Kwa hiyo tunakwenda kuvunja rekodi hiyo. Sisi tunachukua makombe manne. Tunaanza na ngao ya hisani ambayo tumeshachukua. Of course tumeshachukua ligi, Azam Federation tunachukua na kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni rekodi ambayo hii kaiweka mtu mmoja tu duniani kama sijakosea. Ni Bayern Munich peke yake ndio ana makombe manne, lakini sio kwa msimu huu, kwa misimu ya huko nyuma. Kwa hiyo kuanzia msimu huu 2023 wanakwenda kuweka Yanga. Yes.
Na Yanga atakwenda kumuita Sir Nasreddine Nabi.
Unapomzungumzia profesa, yani ni mtu mwingine sana. Ni mtu mwingine sana katika tasnia ya mpira. Ni mwalimu ambaye anajua kiukweli. Yaani ukiona tu anafanya hesabu ujue tayari kuna maumivu yanakuja. Yes.
Of course, unamwambia nini sasa, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao ni viongozi hapa mkoa wa Tabora, kuna klabu Young Africans, shabiki wa klabu ya Simba anaondoka kwenda kukutana ama kuwish kukutana na uongozi wa klabu ya Young Africans wa juu kabisa, kuonana na rais. Una ujumbe gani pia kwenda kwa rais ambaye pengine Bwana Muha Kiko kwa anatamani kwenda kukutana naye?
Kwanza ningependa rais wetu, rais kijana mpambanaji. Mafanikio tunayaona haya ni kwa sababu yake yeye, rais wetu mpambanaji. Of course ni vyema akampokea huyu mtu. Kwa sababu hichi ni chombo cha habari ambacho kinasambaa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kupitia redio hii, of course kwa viongozi wa Yanga wakubwa tukiongozwa na Engineer Hersi, Arafat Haji na wajumbe wake wengine wote wale. Huyu bwana amekuja kwa sababu ya Yanga au anakwenda Dar es Salaam kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo ni vema sasa wakampokea huyu mtu na kumpa ushirikiano, kwa sababu katoka mbali, ujue katoka Kigoma. Kesho anaanza safari kutoka Tabora kuelekea Dar es Salaam kwa mguu. Na itakuwa sio jambo la busara kwamba watamwacha huyu mtu kwa kile ambacho nilichokihitaji wakampotezea, itakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo nimuombe rais wangu kwamba huyu mtu ni muungwana, na pia anataka kuingia katika vitabu vya historia kama sisi wanachama wa Yanga ambao tutakwenda kuingia kwenye hivyo vitabu vya historia. Kwa hiyo na yeye atakuwa ni mmoja wapo hao watu. Kwa hiyo ampokee, ampe ushirikiano, na pia amesema kwamba anahitaji kuonana hasa na Engineer Hersi, na mwisho wa siku ni kwamba lile kombe lile la shirikisho pia anataka kupiga nalo picha. Kwa hiyo naomba wampe ushirikiano huo, kwa sababu na imani kabisa sisi kama kombe tutakwenda kuchukua. Huyu bwana kaona hicho kitu, kwa sababu hakuna klabu bora Afrika sasa hivi kama Yanga. Tuwe tu wa kweli, si ndio? Tuwe tu wa kweli. Hayo mengine yatabakia tu mambo ya Simba, Yanga, Azam labda na Mungo, lakini hakuna klabu bora hapa sasa hivi kama Yanga. Tuwe wa kweli, tuna kikosi kipana. Kila anaingia kufanya kazi uwanjani anafanya kazi jinsi inavyotakiwa. Of course mimi naomba wampe ushirikiano wa kutosha.
Basi shukrani sana Ludete.
Shukrani sana. Haya.